Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala baina almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه حينما يزرعون من البطاطيس والبطاطا. أما بعد، أيها الحاضرون، ndugu zangu mliohudhuria, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Wiki hii tunayokwenda nayo ni wiki ya dua inayokuja kwa unwani Duau ibtali sihri wa halil ma'qudi awil mashuri, dua kwa ajili ya kubatilisha uchawi na kumfungua aliyefungwa mafundo ya kichawi na kumrogoroa aliyerogwa. Ndivyo inavyoitwa dua hii. Dua hii imetungwa na mabingwa miongoni mwa wanawazuoni wenye kufuatilia siri zilizojificha katika sura za Qur'ani pamoja na adhkari mbalimbali na auradi na adiya ambazo ni maathuratu anin nabii sallallahu alayhi wasallam. Ni dua mujarabu kweli kweli na majibu yake ni ya haraka sana. Na sisi tuzidi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyowajalia wengine wakapata majibu ya haraka kupitia dua hii, na sisi tupate majibu ya haraka. Tusemeni inshallah. Kwa wiki hii tunaiita kuwa ni wiki ya dua, duau ibtali sihri wa halil ma'qudi au almashhur, dua kwa ajili ya kubatilisha uchawi na kumfungua aliyefungwa na kumrogoroa aliyerogwa. Ni dua ambayo itaambatana na kombe, lakini kombe lenyewe lichanganywe na maji ya visima saba. Na tulisema ni vizuri maji haya kama yatachotwa kabla ya jua kuchomoza, na ikishindikana basi utayachota muda wowote ule, lakini ni bora maji haya yachotwe kabla ya jua kuchomoza. Ikiwa mtu atashindwa kupata maji ya visima saba, basi ajitahidi apate maji ya mabomba saba, lakini mabomba yenyewe yawe katika eneo tofauti tofauti. Mabomba yenyewe yawe katika maeneo tofauti. Usiende mfano pale msikitini ukafungua bomba hili ukachota, kisha ukahama ukafungua bomba jingine yakatimia yale mabomba saba. Ikiwa utakuja hapa msikitini utachota bomba moja, kisha utakwenda Raudha utachota bomba la pili, utakwenda Masjid al-Jumaa hapo la tatu, Masjid Abedi la nne, Masjid la Amini la tano, Asasi Makongoro la sita, kisha utakwenda Shamsia kule la saba, kama utatumia mabomba. Lakini kama itashindikana kupata mabomba saba maeneo tofauti tofauti, tunalo ziwa Victoria hapa.
Inafahamika ile mialo, utakwenda katika mialo tofauti. Utakwenda mwalo huu utachukua kidogo, utakwenda mwalo mwingine utachukua, alimuradi ile mialo iwe ni yenye kutofautiana tofautiana. Lakini kwa wale ambao watakaopata visima saba, mimbabi aula, ni katika mlango uliokuwa bora zaidi kuliko mabomba saba na kuliko mialo saba. Lakini ikiwa utapata maji yale kwenye visima saba na ukayachota kabla ya jua kuchomoza, itakuwa ni bora zaidi. Swali linaweza likaja, kuna ugumu kutembelea visima vyote saba. Unaruhusiwa leo ukachota kisima hiki ukawa umehifadhi, kesho ukachota kisima chengine ukahifadhi, utakwenda hivyo hivyo mpaka ukamilishe visima saba. Ukiweza siku moja kuchota viwili, ahlan wa sahla, hubban wa karama, inaruhusiwa. Ukaweza kuchota vitatu ni vizuri, lakini ukiweza kutimiza vyote saba kwa siku moja ni bora zaidi. Al-ibra, kinachozingatiwa ni visima vingapi? Ni visima saba. Ukishayapata yale maji utayagawa mara ngapi? Utayagawa mara mbili. Nusu moja utatuletea hapa, kwa sababu tuna jambo ambalo tunataka kufanya kupitia maji hayo. Na ndio maana leo mmekuja hapa, mmeniona nikiwa bize nikiandika. Haya ndiyo maandalizi ya yale maji mtakayotuletea hapa. Lakini nusu iliyobaki utakuja nayo tarehe 19 mwezi huu wa pili mwaka 2023, siku ya Jumapili, kwa ajili ya dua yenyewe sasa inayokwenda kwa anwani duau ibtali sihri wa halli almaqudi au almashhur, dua kwa ajili ya kubatilisha uchawi na kumfungua aliyefungwa mafundo ya kichawi na kumrogoroa aliyerogwa. Hayo maji utakayokuja nayo tarehe 19 pia yana jambo maalumu, jambo ambalo litakuja kufanywa hapa, tusemeni insha Allah. Nafikiri wapo ambao leo watakuwa wamekuja na maji, baadaye tutawapa fursa wayaweke katika pipa hilo. Kwa nini maji ya visima saba? Kwa nini? Kwa sababu yanaendana na kombe litakalotolewa. Msingi wa kombe unatokana na suratu Yasin, ambayo hii surati Yasin inazo mubini saba. Allah subhanahu wa ta'ala anapozungumza katika surati Yasin, inafikia mahala anaweka kituo kwa mubini. Hizi mubini ziko saba, na hii surati Yasini ndiyo moyo wa Qur'ani. Mwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema likulli shay'in qalban, kila kitu kina moyo. Mwanadamu ana moyo, ng'ombe ana moyo, simba ana moyo, chui ana moyo, tembo ana moyo, mbuzi ana moyo, paka ana moyo. Na hata tukija kwenye mimea pia, mimea na yenyewe ina moyo. Likulli shay'in qalba, Mtume anasema kila kitu kina moyo. Wa qalbul Qur'an suratu Yasin, na moyo wa Qur'ani ni surati Yasin, ni sura ambayo ina ubora mkubwa sana. Kwa hiyo msingi wa kombe tutakaloligawa tarehe 19 ambalo litatokana na maji ya visima saba, msingi wake unatokana na surati Yasin, sura ambayo ina mubini saba. Sasa hapo kwenye kila mubini kuna mambo makubwa, mambo mazito, ambapo ndio nataka kuyaeleza leo. Lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam, in sahha alhadithi, akasema kwenye suratu Yasin, fihi alfa shifau, ndani yake kuna ponyo 1000. Kwa wale wasiofahamu Kiswahili cha ponyo, kuna dawa 1000 zenye kutibu maradhi. Sasa kwenye hizo dawa 1000 zinazopatikana katika suratu Yasin, hivi unaweza ukakosa hata dawa moja itakayotibu maradhi yako? Labda huwe una iman, uwe huna yakini.
Lakini kama una imani na una yakini, kwenye hizo dawa 1000, kwenye hizo ponyo 1000 zinazopatikana ndani ya surati Yasin, huwezi kukosa hata ponyo moja. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fihi alfa rahma, ndani ya surati Yasin kuna rehma 1000 za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi sote tunaishi hapa duniani kwa rehma za nani? Kwa rehma za Allah. Kwenye hizo rehma 1000 unaweza ukakosa hata rehma moja ya Allah, akakuhurumia juu ya maradhi ulionayo, akakuhurumia juu ya ugumu wa shida za kimaisha ulizonazo, akakuhurumia juu ya mashakili, matatizo unayokumbana nayo katika ndoa. Ni kitu kisichowezekana. Labda huwe una iman, huwe huna yakini. Lakini kama una imani ya sawasawa na una yakini sawasawa, basi jua katika surati Yasin kuna rehma 1000. Lakini Mtume akaendelea kusema, akasema fihi alfa ni'matun, kwenye surati Yasin kuna neema 1000. Katika hizi neema 1000 huwezi kukosa hata neema moja. Huwezi kukosa neema ya afya, huwezi kukosa neema ya biashara, huwezi ukakosa neema ya mali, huwezi ukakosa neema ya ndoa, huwezi ukakosa neema ya kazi. Kwenye neema 1000 zinazopatikana katika surati Yasin huwezi ukakosa hata moja. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akafafanua akasema fihi alfa baraka, kwenye surati Yasin kuna baraka 1000. Baraka ikiingia kwenye mwili wa mtu mwenye maradhi, maradhi huwa yanaondoka. Baraka ikiingia katika mwili wa mtu mwenye nuksi, nuksi huwa inaondoka. Baraka ikiingia kwa mtu ambaye kuna hisam, ugomvi baina yake na mume au na mke, ugomvi ule unaondoka. Baraka ikiingia katika biashara, kama kuna uchawi, kuna hasadi, kuna vijicho, kuna chuma ulete, lazima vitu hivyo vitaondoka. Sasa katika surati Yasin zinapatikana baraka 1000. Hii ndiyo sura ambayo tunataraji kombe lake litaingia kwenye maji ya visima 7. Kila mmoja anapochukua maji hayo akusudie matatizo yake. Mimi naamini biidhnillahi alkarim, kila mmoja atakayeshiriki vizuri anakwenda kuhili mashakili yake na kuyaweka mambo yake kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Tusemeni inshallah. Kwa hiyo maji ya visima 7, kwa sababu imeingia suratu Yasin, ambayo hii suratu Yasin inazo mubini ngapi? Inazo mubini 7. Na hapo kwenye mubini imekwambieni wanawazuoni wanaofuatilia siri zilizojificha ndani ya Qur'ani katika adhkari mbalimbali na auradi na adhiyati mbalimbali, wanasema pale ndio kwenye mambo. Vituo hivyo ni muhimu sana kutatua shida za watu, ni muhimu sana kutumia kuondoshea maradhi. Ndio maana tukasema maji ya visima 7 yaletwe kwa ajili ya hawasi hii. Lakini tunapotazama idadi ya 7, kuna mambo mengi yamejificha kwenye namba 7. Kwanza, hii namba 7 ni witiri, ni namba isiyogawanyika kwa mbili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini kuhusu witri? Anasema autiru ibadallah fa inna Allaha yuhibbul witra, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema fanyeni witri enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu anapenda witri. Ina maana idadi ya witri anaipenda nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ikawa ni maji ya visima 7. Ukitaka kujua kwamba idadi hii ya namba 7 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda sana, hebu tazama hata katika uumbaji wake. Tazama hata katika uumbaji wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mbingu akazifanya kuwa ni mbingu ngapi? 7. Alipoumba ardhi akafanya zikawa ngapi? 7. Alipozipasua bahari akapasua bahari 7. Lakini pia Hata katika baadhi ya ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tufanye mara ngapi? Mara saba. Hebu watizame mahujaji wanapokwenda kuhiji kule Maka, kuna ibada ya tawafu, kutufu ila Al-Kaaba, kuizunguka ila Al-Kaaba, kitendo kile wanafanya mara saba. Lakini kuna ibada ya kwenda Safa na Marwa wanafanya mara saba. Tutazame mafundisho ya Mtume alipotuelekeza kuwaamrisha watoto wetu kuswali, akatuamrisha wakifikia miaka 7 tuwaamrishe kufanya nini? Kuswali. Hata viungo vyetu tunapomsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika swala, na eneo la kusujudu ndio eneo muhimu. Tunaambiwa sehemu ile ndio sehemu ambayo mja ananong'ona na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akajalia vile viungo vikawa ni vingapi? Vikawa saba. Lakini pia hata wale ambao Mwenyezi Mungu atakaowakinga kwenye kivuli chake siku ya Kiyama, siku ambayo hakutokuwa na kivuli isipokuwa chake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawafanya wakawa ni watu wangapi? Wakawa ni watu saba. Usicheze na idadi ya saba. Surati Yasini na yenyewe ikawa ina mubini ngapi? Ina mubini saba. Hata hii Suratul Fatiha hii ambayo ndio tunafungulia swala zetu tunaposwali, tunasoma Suratul Fatiha, na ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala, na yenyewe ina aya ngapi? Ina aya saba. Usiulize kwa nini maji ya visima saba. Pana siri kubwa ambayo imejificha katika idadi ya saba. Na maji ya visima ni miongoni mwa maji yaliyobarikiwa kwa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitakuja kuelezea kesho kwa ushahidi wa hadithi. Je, maji ya visima ni maji yaliyobarikiwa na Allah? Nitazungumza. Na kitu chochote kilichobarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinatumika mno katika kutibu maradhi, kinatumika katika kuondosha nuksi, kinatumika katika kutia nuru viwiliwili na kurejesha mvuto na mambo chungu mzima yanayotaalaki na matatizo walionayo wanadamu. Kwa hiyo tarehe 19 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia, litatolewa kombe litakaloambatana na maji ya visima saba, na kama sio visima saba itakuwa ni mabomba saba, na kama sio mabomba saba basi ni mialo saba. Sasa nielezee mfumo wa kombe namna litakavyokuwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye surati Yasin ameanza kwa kusema Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun wa sawa'un 'alayhim a'andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun innama tundhiru man ittaba'a adh-dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaibi fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sikia aya ilivyomalizikia Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imami mubin. Hapo ndipo tunapopataka sasa, na ndiyo utamu unapopatikana. Baada ya kuwa sura hii imeandikwa, tumefika hapa kwenye neno mubini, na hii ni mubini ya kwanza. Ziko nyingine sita zinazofuatia. Hii ni mubini ya kwanza. Likishaandikwa kombe, tukafika pale kwenye neno mubini, kinachofuatia yanaandikwa maneno haya. Yasikilize vizuri. Ukiyasikia vizuri maneno haya utajua hili kombe linalotolewa tarehe 19 sio kombe la kukosa. Na hii ndiyo dua sasa, ibtali sihri wa halli almaqudi au almashhur, dua kwa ajili ya kubatilisha uchawi na kumfungua aliyefungwa mafundo ya kichawi Na kumrogoroa aliyerogwa. Tukifika kwenye mubini ya kwanza kwenye kuandika lile kombe, yataandikwa maneno haya: laqattu sihra kulli sahiri, nimeunyofoa uchawi wa kila mchawi. Wa aqda kulli aqidi, na mafundo ya kila mchawi aliyefunga. Wa kaida kulli kaidi, na vitimbwi vya kila mfanyaji. An kadha wa kadha. Sasa kwenye lile eneo an kadha wa kadha, hapa pana dash dash, hapa ndio watatajwa wale wenye kukusudiwa, na wanaokusudiwa hapa ni kila atakayetumia lile kombe. Wakishatajwa wale waliokusudiwa, kisha maneno yanaendelea, billahi alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Uchawi huu tumeunyofoa kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa yeye aliye hai, aliye msimamizi. Kisha zitasomwa hizi aya za kubatilisha uchawi. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Zitaandikwa hizi aya. Aya hizi zinazungumzia pale Musa wachawi walipokusanywa na Firauni, kisha yule Firauni akawaamrisha wale wachawi wafanye uchawi wao mbele ya Musa. Wakatupa zile silaha zao za kichawi na makambakamba yao yakageuka wakawa ni nyoka. Musa akaingiwa na hofu, akaambiwa la takhaf innaka antal a'la, usiogope, wewe upo juu. Allah akamwambia tupa fimbo yako. Alipoitupa ile fimbo, fimbo ilibadilika ikawa joka kubwa. Lile joka likameza wale nyoka nyoka wadogo waliotengenezwa na wachawi. Hizi ndizo aya ambazo zinafuatia kuandikwa. Baada ya kuandikwa zile aya, kutaandikwa maneno haya: naqadhtuka ayuha sihra, nimekufumua, nimekufumua. Neno naqadha ni kufumua, yaani kinachokusudiwa hapa ni kufumua yale mafundo ya kichawi. Maana mchawi anapokoroga ana kitu huwa anafunga. Sasa yanaandikwa haya maneno, naqadhtuka ayuha sihra, nimekufumua ewe wewe uchawi. Wal aqda, na kifundo, wal kaida, na vitimbwi, wal hasada, na husda, wal aini, na kijicho. Hapa kuna alama ya deshdeshi. Watatajwa wale wanaokusudiwa, na wanaokusudiwa ni wale watakaolitumia kombe hili. Kisha baada ya kuwa wametajwa wale waliokusudiwa, kutaandikwa maneno bi asma'illahi tammat, tumefumua uchawi kwa majina ya Mwenyezi Mungu yaliyotimia, wa ayatullahi al-amma, na kwa aya za Mwenyezi Mungu zilizotimia. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimina ya ma'ashara aljinni wal insi was sahara washayatin, enyi kundi la binadamu na majini na wachawi na mashetani, abtaltu sihrakum, nimebatilisha uchawi wenu, wa naqadtu kaidakum, na nimevitengua vitimbwi vyenu, biyasin, kwa siri iliyojificha katika surati Yasin. Haya maneno yatakuwa yanaingia kila kwenye mubini. Inapoandikwa surati Yasin, tunapofika kwenye mubini, haya maneno yanaingia mpaka surati Yasin ikimalizika, na maneno yanakuwa yamemalizika katika zile mubini saba. Na kama alivyosema mwanawachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, anasema ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarubi, elimu ya tiba msingi wake umejengewa kwenye majaribio. Unaweza ukaniuliza swali mimi, shekhe, wewe ulijuaje kwamba pakiandikwa surati Yasin kila kwenye mubini yakiingia maneno haya yanakwenda kufanya kazi hiyo? Wewe ulijuaje? Mwanawachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema elimu ya tiba msingi wake umejengewa kwenye majaribio. Wanawazuoni waliotunga dua hii wakaasisi kombe hili na wakasema litumike kupitia maji ya visima saba, Wamefanya majaribio. Waliokuwa na maradhi walipona, waliokuwa na mashetani mashetani waliondoka, waliokuwa na nuksi nuksi ziliondoka, waliokuwa wamefungwa mafundo ya kichawi walifunguliwa. Kombe hili likafanya kazi chungu mzima na likaondosha matatizo chungu mzima. Ni majaribio tu, na ndio maana wanapokuletea dua mfano wa hii wanakuambia sahihu mujarrab, dua hii ni sahihi, dua hii imefanyiwa majaribio. Na mimi kwa watu wangu wa private niliowafanyia dua hii, hakuna hata mmoja ambaye alikwenda patupu, yani hakufanikiwa. Kila niliyomfanyia dua hii alifanikiwa. Ni dua muhimu kuliko unavyofikiria. Muhimu ni wewe kujitahidi kupata maji ya visima 7. Ukiweza kuyachota kabla ya jua halijachomoza, utakuwa umefanya jambo zuri. Ukashindwa, basi yachote wakati wowote ule. Huwezi kupata visima 7 kwa siku moja. Leo unaweza ukatembelea visima viwili, siku inayofuata ukatembelea viwili, siku nyingine viwili, siku nyingine ukamalizia kisima kimoja. Kwa mfano hapa msikitini tunavyo visima viwili, chukua kimoja, usichukue vyote viwili katika eneo moja. Maana haya mabomba ya kusukuma hivi ni visima hivi, ni maji yanatoka ardhini. Na nimesema nitazungumzia siri iliyojificha kwenye maji ya visima katika kutibu maradhi na kutatua shida za wanadamu. Kwa hiyo utakwenda na sehemu nyingine hivyo hivyo. Ukitupatia maji ya visima 7 utakuwa umefanya jambo zuri. Umeshindwa, chukua maji kutoka kwenye mabomba 7 tofauti. Imeshindikana, chukua kwenye mialo 7 tofauti tofauti. Tuletee kabla ya tarehe 19 mwezi wa pili huu mwaka 2023, siku ya Jumapili. Na tulisema utuletee kila siku ya Ijumaa jioni au Jumamosi jioni au Jumapili asubuhi. Lakini kwa sababu muda ni mchache, muda ni mdogo, tunatoa fursa, ukiweza kuleta siku zote hizi za wiki inayoanza, we tuletee, kwa sababu jambo linakwenda kumalizika tarehe 19. Fanyeni hivyo. Na siku hiyo ya tarehe 19 utakuja na maji yako mengine, manake yale maji utayagawanya sehemu mbili. Nusu moja tuletee sisi, na ile nusu inayobaki tunza nyumbani, tarehe 19 njoo nayo. Kwenye hili sasa ninaruhusu, ukiweza kuchukua maji pipa, we chukua pipa. Ukiweza ndoo, chukua ndoo. Ukiweza gereni, kwa sababu ni faida yako. Hili kombe tutachota sisi, tutampa kila mmoja, atakwenda kuchanganya na yale maji yake halisi sasa, ambayo anajua haya mimi mwenyewe nimeyachota kwa mkono wangu kutoka kwenye visima. Atachanganya na lile kombe ambalo tutakuwa tumeliandaa. Sasa ni wewe mwenyewe, ukiweza kuchukua pipa, ahlan wa sahala, utakuwa umefanya jambo zuri. Mwenye kuweza kuchukua ndoo, ahlan wa sahala. Mwenye kuweza kuchukua dumu, ni yeye mwenyewe, kulingana na mtu namna alivyojaaliwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuengaenga fima baqiya min al-ayyam, katika haya masiku machache yaliyobakia tuweze kushiriki vizuri katika dua wa ibtali sihri wa halli al-maqudi au al-mashhur. Tusemeni amin. Baada ya kuyasema haya, tutaingia katika dua ya kumkum ya habibi kamtanam. Tulisema kila siku ya Ijumaa watu waje na chungwa lililoiva. Ukiachilia mbali chungwa, utakuja na sukari pia. Kuna namna ambavyo tutakavyoelekezana kila tunapofika kwenye kituo, utaligonga lile chungwa lako kwa kidole cha shahada. Baada ya kuwa umenuia, utaligonga lile chungwa lako kwa kidole cha shahada. Lakini mwisho wa dua ukifika kule nyumbani, menya yale maganda, utayatuanga, utayasaga, utayablendi mfano wa juisi hivi. Utachanganya na sukari yako, unaweza ukakoga na maji ya vuguvugu. Unaweza pia ukadekia katika biashara yako au katika nyumba. Dua hizi zinawasaidia sana watu, na wala msifanye upuuzi, kwa sababu maisha ni vita. Hakuna lele mama katika maisha. Lakini pia kwa wale wanaokoga haya machungwa haya na sukari ambayo imefanyika kisomo cha kumkum ya habibi, ni kitu ambacho kina uwezo mkubwa wa kuondosha hasadi na vijicho, lakini kuamsha kipaji chako kilicholala. Leo watu wanahusudiwa sana, wanadhuriwa na macho, na wanaotuhusudu huenda ni watu ambao tunaishi nao, wengine ni majirani zetu, Wengine ni wale ambao tunafanya nao kazi sehemu moja, wanatuhusudu kwa macho, kwa husuda zao, wanatudhuru kwa macho yao. Sasa siku ya Ijumaa ni siku muhimu, na ndio maana Nabiyullahi Daudi alayhi salam alikuwa anayo dua anayoiomba. Miongoni mwa dua ambazo alizokuwa akiziomba alikuwa anajilinda kwa Mwenyezi Mungu kwa kusema, Allahumma inni a'udhu bika min jari su'i, E Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninajilinda kwako kutokana na jirani mbaya. Taraana ainahu wa tasma'una udhunahu, huyo jirani mbaya macho yake yeye ni kututazama sisi tu na masikio yake ni kutusikiliza sisi. Iraa hasanatan dafanaha, akiona jambo zuri limetufika yeye analizika lile jambo, halitangazi. Akiona neema imetufika yeye anaizika ile neema, hatangazi. Wa in raa sayiatan, lakini akiona kuna baya limetufika, adhaaha, atamaliza mitaa yote kutangaza. Hivi ndivyo walivyo majirani. Nabiyullahi Ayubu alayhi salam, Nabiyullahi Daudi alayhi salam alikuwa akijilinda na jirani mbaya. Sasa ni macho mangapi yanakutazameni? Wangapi wamekuhusuduni? Tumieni maganda haya ya chungwa pamoja na sukari ambayo yamefanyiwa visomo vya dua ya kumkum ya habibi kwa ajili ya kuondosha hasadi pamoja na vijicho. Kwa inshallah nitoe fursa hii kwa wale ambao wamekuja na maji wakatuwekee kule katika pipa. Watakuwa wamefanya jambo zuri sana. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.